Ukiyatazama mazoezi ya klabu ya Young Africa utaelewa ni kwa nini wameamua kumleta kocha mpya wa fitness, na kuna mambo mengi yamebadilika. Young African wanatamani wachezaji wawe fit kama alivyokuwa yupo kocha yule ambaye alienda kwenye klabu ya Orlando Pirates, yule kama unamkumbuka, kocha wa fitness aliyekuwa na nywele nyingi hivi. Kwa hiyo klabu ya Young Africa wameanza program rasmi ya mazoezi na kocha mkuu wa klabu ya Young Africa utamsikia akizungumza hapa na kusema ni kitu gani ambacho anakihitaji. Intensity inahitajika. Kocha aliyepita Sin Abramovich yule alipita hapa na alizungumzia swala la intensity, na kocha huyu ndo msimamo wake wa kwanza, anahitaji klabu ya Young African wawe kwenye kiwango kikubwa, wawe kwenye intensity kubwa ambayo inakwenda kuwasaidia msimu kuja. Lakini pia yapo mazoezi ambayo wamefanya ya viungo, utayatazama wachezaji wanaomba maji, wachezaji wanakata upepo mapema, na kocha amewaambia ndo mwanzo, na siku zinavyoendelea kwenda mazoezi yatachanganya. Hatohitaji mchezaji mzembe hata mmoja. Ndio maana kwenye mazoezi haya amewapigisha tizi masaa 2 tizi moja bila kusimama, bila kupumzika, na pumzi yao tu ilikuwa ni kupata maji. Sasa klabu ya Young African wanajenga timu tishio sana hapa barani Afrika. Lakini suala lingine kubwa ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Young Africa linaendelea kushangaza wengi na kuwashtua wengi kwamba timu ambayo Young African wanaitengeneza ni kwa ajili ya msimu huu mpya au ni kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Lakini wengine wanajiuliza kwa nini klabu ya Young African wamefanya maamuzi magumu kama haya katika kipindi hiki cha usajili, kuachana na Khalid Aucho na wachezaji wengine wengi. Lakini jibu ni kwamba klabu ya Young African wamekwisha pata timu yao bora ya kutetea ubingwa. Watu wanasema Yanga bingwa, na ndo maana wanafanya sajili kubwa zinazoweza kuwapa hatua kubwa katika michuano ya Champions League. Na kocha mpya wa klabu ya Young African, kocha wa mazoezi, kocha mkuu wa klabu ya Young African aliwaambia kabisa viongozi wa klabu ya Young African kama wana malengo ya kuchukua ubingwa mapema sana na kufanya vizuri kwenye Champions League, basi sajili ambazo wanasuggest zitakuwa ni za muhimu sana, lakini kama wanahitaji progress ya taratibu wafanye ambavyo walikuwa wanafanya siku zote. Na Young African wamefata kile ambacho kocha mkuu amewaambia na wameanza kuboresha kikosi chao, hangali bado akijaharibika mpaka mwisho. Wameanza kufanya maboresho mapema mno. Wachezaji wanaokuja Young African ni wa daraja kubwa, lakini pia kuna mchezaji anakuja kujiunga na klabu Young African. Huyu ni beki nambari 2 kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Kwa nini Young African wamefanya hivyo tena? Ni kwa sababu Kouassi Attohoula hatakuwepo tena kama sehemu ya kikosi cha Young African kwa msimu huu mpya, na nafasi yake inayochukuliwa na bwana mdogo Tete Young African akiwa na matumaini makubwa ya kupambania namba na bwana mdogo Israel Patrick Mwenda. Sasa kuna mchezo wa kirafiki ambao wa Young African unakuja kupigwa siku ya leo jioni, kwa hiyo usisahau kusubscribe. Nitakwenda kutangaza live kwa sababu ni mchezo unapigwa behind closed door hapa KMC Complex. Young African wameanza kujiweka sawa katika msimu huu wa 25 26. Niambie wewe ni shabiki wa Yanga kutokea maeneo gani, na usahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuniambia usajili upi umekupendeza zaidi kwenye hizi zilizofanywa na klabu ya Young African. Asante, tutakutana wakati mwingine.